بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya jana tulianza kauli ya al-Imam San'ani rahmatullahi alayhi katika risala yake TATWHIRUL I'TTIQAD an Adran al-Ilhad, aliposema wal asma'u la athara laha wala tughayyiru al-maani, majina hayana athari wala hayabadilishi maana ya jambo. Bimaana lile jambo likiwa ni ovu, hata likiitwa kwa majina mazuri halijageuka likawa ni zuri, na jambo likiwa ni zuri lakini uhakika wake au jina lake likaitwa ni ovu lakini uhakika wake ni zuri, litabakia katika uzuri wake. Tukamalizia mpaka kwa maneno ya Imam San'ani aliposema waqad ya'taqiduna fi ba'dhi fasaqati al-ahya, mpaka mwisho wala yaktasibu halalan. Akataja kuhusu i'tiqad ya ghulatu sufia, kuitakidi watu kuwa ni mawalii na hali halisi walionayo ni kuwa ni watu waovu. Na leo biidhnillahi taala tutaanza kuanzia kauli yake wayadhummu ila dhalika da'wa tawakkuli wa ilmi al-ghaibi ويجلب إليه إبليس جماعة قد عشش في قلوبهم وباض فيها وفرخ يصدقون بهتانه ويعظمون شأنه ويجعلون هذا ندا لرب العالمين ومثلا. Jana hapa ndio tuliposimamia, akiwa al-Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi azungumzia watu hao waovu ambao huitakidiwa kuwa ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutaja fedheha nyingi walizokuwa nazo akasema wayadhummu ila dhalika, na juu ya haya mingi aliyokuwa nayo akusanya juu yake da'wa tawakkuli wa ilmi alghaibi, madai ya kuwa yeye ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma huwa tawakkul sahih, anachokifanya si tawakkul, ni tawakkul, kwa sababu aishi bila ya kufanya kazi yoyote, ikiwa ni kukaa akaa sehemu akawa atajifanya ni mwenye kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala na kubaki katika sehemu moja hafanyi kazi yoyote. Yaishu ala suht alladhi yabtazuhu an ashbahi al-an'am, kile anachoishi nacho ni haramu anayokula anayochukua kwa watu ambao ni mfano wa wanyama. Wa da'wa tasarruf fil kaun, madai kama anavyosema Sheikh Faqi, madai ya kuwa yeye ndiye anayopeleka ulimwengu. Na wako katika ghulatu sufia wanaoitakidi kuwa mawalii huupeleka ulimwengu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, bali wapo wanaotaja katika karamat za mawalii wao Allah subhanahu wa ta'ala taraka lahu al-kawn yatasarrafu fihi akthara min 30 sana, Wasema Allah alimwachia ulimwengu aupeleke zaidi ya miaka 30, siku alivyoregesha ma ghayyara fil kauni shay'an, yani ule ulimwengu ulibakia vile vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, hakubadilisha chochote. Hii ni itikadi ambayo baadhi ya watu waitakidi na waamini kuwa ni kweli kuwa kuna watu ambao ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi cha kuwa yatasarrafuna fil kaun, wapeleka ulimwengu wanavyotaka wao. Na wengine bali wamefikia kuitakidi anna al-awliya yudkhiluna man sha'u al-janna wa yukhrijuna man sha'u minan nar, mawalii humweka wanayemtaka ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na humtoa wanayemtaka katika moto au kumuingiza motoni. Na haya maneno wayazungumza hata leo Sufia wa leo pia wayazungumza haya maneno, kama nataka bidhalika hadha almujrim Ali al-Jufri, azungumza haya maneno wazi wazi. Na nakumbuka kuna siku niliyasema haya maneno hapa, kuna mmoja katika ikhwa akasema, mimi naona kama haya maneno anzuliwa. Nikamsikilizisha clip ya al-Jufri yazungumza, asema al-awliya tastaghribuna annahum yatasarrafuna fil kaun bal yudkhiluna man sha'u al-janna wa yukhrijuna man sha'u min an-nar wa yukhrijuna man sha'u min al-jannati wa yudkhilunahu an-nar, wafanya wanachokitaka. Ya akhi, النبي صلى الله عليه وسلم يقول سددوا وقاربوا واعلموا أنكم لن تدخلوا الجنة بأعمالكم. قالوا ولا أنت يا رسول الله؟ قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. هذا خير خلق الله. النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم awaambia masahaba, fanyeni a'mal, saddidu wa qaribu, lakini fahamuni kitu kimoja, wallahi hakuna yeyote atakayeingia peponi kwa amali zake. Qalu wala anta ya Rasulullah, hata wewe ya Rasulullah? Qala wala ana, hata mimi pia sitoingia peponi kwa amali zangu. Hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema Mtume, hatta yataghammadani Allahu birahmatihi, mpaka atakaponifunika Allah kwa rehema zake ndio nitaingia peponi. Aljanna ghaliya, janna ni ghali sana, hakuna mtu ataingia ndani ya janna kwa amali zake, bali ni kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume Muhammad sallam kwa ushahidi wa maneno yake katika sahih. Kefu leo atokee kuna mtu awe yuwamuingiza anayemtaka peponi, amtoa anayemtaka peponi, amuingiza anayemtaka motoni, amtoa anayemtaka motoni. Taibu, huyo ashapewa kazi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Na hii ndiyo shirk baht ambayo hata Abu Jahal na hakika hajawahi kuifikiria hii. Abu Jahal ma qad tasawwar anna al-awliya yudkhiluna man sha'u al-janna wa yukhrijuna man sha'u min an-nar. Lakin haula'i tafawwaqu fi shirkihim ala shirk ahli al-jahiliya. Katika shirk wanaoifanya wameshinda mpaka shirki ahli al-jahiliya. Na ndio hapa al-Imam San'ani rahmatullahi alayhi azungumzia watu kama hawa. Wayajlibu ilayhi iblisu jama'atan qad ashasha fi qulubihim wa ba'dha fiha wa farrakha. Kwa hivyo kuna watu ambao Iblisi humletea mtu kama huyu. Iblis amemakinika katika nyoyo zao watu kama hawa, ashaweka viota vyake na kuweka mayai pale ndani na mpaka kutoa na vifaranga, yani ametawala kabisa. Fayusaddiquna buhtanahu wa yu'azzimuna sha'nahu, humsadikisha ule uongo na uzushi aliyokuwa nao na humadhimisha mtu kama huyu jambo lake. Na hawa hata leo pia wako, hata hapa tunapoishi wako watu kama hawa. Nafikiri kuna mmoja yuko sehemu za Mackinnon Road hivi kwenda mbele, kuna mzee mmoja ukienda utakuta katika boma lake kuna watu wengi waitakidi mzee ni wali, mchawi mkubwa, mganga mchawi, mushawidh, lakini watu waitakidi kuwa huyu ni wali katika auliya Allah.
Na yeye anavyojidhihirisha utawaona tu, kuna zile tasbihu wanazo kubwa, hufunga katika kidole hivi, akanyosha mguu akatia kwenye dole la gumba, akawa buruta kama yavuta maji kutoka katika kisima. Subhanallah, subhana, mwongo mtupu. Hivi ndivyo walivyofanya Mtume sana na masahaba, na watu wakakaa wakasadikisha watu kama hawa kuwa ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya akhi, wali haruki juu wala hana kilemba fulani wakivaa, anayemjua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kuwa huu ni kipenzi chake au la. Mimi na wewe tujuaje amali ya mtu aifanye lillah au la? Hadha fi ilmi Allah subhanahu wa ta'ala. Rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama 'ala Allah la abarrahu. Wangapi katika watu ambao ni majhulin, hawafahamiki na watu, lakini kumbe ndiyo vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawajidhihirishi. Na wangapi katika watu wanaojidhihirisha kumbe ni maadui wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hawa ahlul bid'ah washirkiyat, lakini watu wakaona ndio vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sana anasema rubba ash'ath aghbar, mtu matimtimu nywele zake, vumbi limemjaa, mchafu ukimwona, madfu'un bil abwab, lau kama utamfungulia mlango ukimwona ni yeye utamfukuza. Lau aqsama ala Allah la abarrahu, lakini kwa utukufu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama atamwapia Allah afanye jambo, Allah atamfanyia. Wako hao, lakini hakuna anayewajua. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa hivyo kullu mu'min taqi, kila mu'min mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa lillahi wali, huyu ndiye kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna kanzu rangi fulani ukiivaa wageuka wali, wala hakuna kofia rangi fulani ukiivaa wageuka wali. La, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Kwa hivyo waumini ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Aslih ma bainaka wa baina Allah subhanahu wa ta'ala, wewe tengeza alaka yako baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb, يقول الشيخ رسلان حفظه الله: وهذا كثير يعتقدون في بعض فسقة الأحياء ممن قد يكون الرجل منهم بادي الفسق منهتك السوءة عربيد الهوى مسعور الشهوات، وهم يقولون ولي من أولياء الله الصالحين ومن اعترض انطرد. Asema Sheikh Raslan, ili jambo lipo sana kuitakidi kwa baadhi ya watu ambao ni fasaka, watu waovu katika waliokuwa hai, katika wale ambao ufiski na uovu waonekana wazi kwao, wamevama katika uchafu, wana tabia mbaya, shahwa zimewaka moto ndani ya nafsi zao, na wao wasema waliyun min awliyai llahi salihin, huyu ni wali katika mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala wema. Waman i'tarada intarada, anayepinga atafukuzwa. Lazima uitakidi kuwa huyu ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha fa in qila hadha fasiqun yuqamu alayhi alhad qalu hadha fi shari'atikum. Wakiambiwa huyu ni fasik, afanye uchafu, pengine wazina, pengine uchafu ambao wahitaji kusimamishiwa had, nasema hii ni katika sheria yenu nyinyi awamu. Wa amma fi alhaqiqati fahuwa muqarrabun mahbubun asirun inda rabbil alamin. Ukweli wa mambo huyu yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, tena ni kama amefungwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha tadyi'un li shar'i Allah, wa hadha min a'zami al-asbab allati addat ila takhalluf al-umma. Na hii ni katika kupoteza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo wali utakayemuitakidi ni wali ambaye wasema sheria haimgusi, Wallahi hajakuwa bora kuliko Fatima radhiyallahu anha bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Law anna Fatimata bint Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Law kama Fatima angeiba binti yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam asema ningelimkata mkono wake. Na huu ni Fatima radhiyallahu anha bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Man yakunu hadha alwali fi Fatima radhiyallahu anha? Huyo wali unayemuita wali ni nani kwa binti yake Mtume sallam Fatima radhiyallahu anha? Na sheria imemgusa mtu yoyote. Kwa hivyo hii ni katika sababu zilizopelekea umma kurudi nyuma, wa ila tahakkumi aljahli fi aluquli walqulubi wan-nufus, ikawa ujinga ndio umetawala akili, nyoyo na nafsi za watu. Wa kaifa tuflihu ummatun wa hiya fi hadha ad-dark al-habit min al-i'tiqad wal-fikri wal-amal? Vipi umma utafaulu ikiwa uko katika sehemu ya chini kabisa, umeanguka kabisa katika itikadi zao na fikra zao na amali zao? Wa inma harrara Allahu rabbul alamin al-uqula bidinihi al-azim wa bikitabihi al-karim wa bisunnati nabiyhi al-amin sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ameziachilia huru akili za watu kwa hii dini yake tukufu na kitabu chake kitukufu na kwa sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Fakharaja an-nasu mimma kanu fihi min ibadati al-awthan wa taqdis al-asnam والذبح للقربان ومن كل ما يعبد من دون الرحيم الرحمن. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii da'wa akawatoa watu katika kuabudu masanamu na kuwatukuza masanamu na kuyachinjia masanamu, kujikaribisha kwa masanamu na kutokamana na kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kharaju min aljahalat, wakatoka katika ujinga, wa min ibadati aljinni wal malaikati wal ahjari wal ashjari wal awthani wal asnam wa ta'dhimi ghayri Allah tabaraka wa ta'ala, fasaru sadata al umam. Masahaba kabla ya kuja kwa Mtume sallam walikuwa wakiabudu mawe, wakiabudu miti, wakiabudu masanamu, wakiabudu kila wanachokiabudu watu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, katika majini, malaika, mitume, kama walivyokuwa wakifanya nani? An-Nasara. An-Nasara wakasema kuwa Isa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam. Kwa hivyo walikuwepo waliokuwa wakiabudu mitume, na walikuwepo wakiabudu malaika, na walikuwepo waliokuwa wakiabudu watu wema kama wanavyoabudu watu wema hawa leo. Qala Allah ta'ala wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Yaqulu Ibn Abbas hadhi asma rijalun salihun, haya ni majina ya watu wema. Kwa hivyo hakuna utakachokiabudu leo hakikuabudiwa wakati wa jahiliya na kiliitwa shirki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa leo ukiabudu watu wema iwe ni ibada ya sawa sawa, eti mtu mpaka abudu sanamu ndio itwe shirki? La wallah, kullu haulai fi hukmi Allah subhanahu wa ta'ala yuqalu lahum mushrikun. Wote hawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala waitwa wote nani? Ni washirikina. Kwa hivyo masahaba wakatoka katika jambo hilo wakaingia katika Uislamu, ikawa ni sababu ya wao kutawala katika huu ulimwengu. Wamakkanahum Allahu rabbul alamin min riqabil khalqi fil ardi, Allah akawamakinisha juu ya shingo za watu katika hii ardhi, wakawa wao ndio watawala. Wadana alalamu alqadim kulluhu lida'wati alhaqi allati jaa biha rasulu as-sidqi sallallahu alayhi wasallam. Ulimwengu wote wakale wakati ule wote ukawa ni wenye kufuata hii da'wa ya haki aliyokuja nayo mtume mkweli sallallahu alayhi wasallam. Fala yumkin an takhruja al-umma mimma hiya fihi wa hiya akifatun ala hadhihi al-umur allati hiya shirkun billahi rabbil alamin. Haiwezekani kwa huu umma kutoka katika udhalilifu waliokuwa nao mpaka wakubali kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote, Ama ikiwa wamefanya i'tikaf katika shirki wanaoifanya, basi wasitarajie kuwa watapata izza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wao wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam as-San'ani: faya lil'uquli aina dhahabat wala waya lish-shara'i kayfa juhilat innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum, ibadun amthalukum. Hizi akili jamani zimekwenda wapi? Na sheria namna gani watu wamekuwa wajinga hawazifahamu? Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina tad'una min dunillah ibadun amthalukum, wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama vile nyinyi ni viumbe, hamna tofauti. Ibadun amthalukum. Fa in qulta afayasiru haula'i alladhina ya'taqiduna fil quburi wal awliya'i wal fasaqati wal khula'i mushrikin kalladhina ya'taqiduna fil asnam. Mtu pengine aweza kuuliza, je, hawa wanaoitakidi kwa makaburi na mawalii na watu mafasik na watu ambao hawafai kabisa, khulaa, na wengine ambao washaoza katika makaburi yao, wamegurwa kabisa, kuwa hawa ni washirikina pia kama wale wanaoitakidi kwa masanamu? Hivi mwafanya anayemwabudu wali ni sawa na anayeabudu sanamu? Ndio swali. Qultu, al-Imam San'ani yasema na'am, ndiyo, hakuna tofauti. Qad hasala minhum ma hasala min ulaika, kama vile wale walivyoabudu masanamu walifanya ibada kuzipeleka kwa masanamu, na hao wakapeleka ibada kwa makaburi. Qala wasawuhum fi dhalika, wakawasawa na wale katika hilo. Bal zadu alaihim fi al-i'tiqad wal-inqiyad wal-isti'bad fala farqa bainahum, bali wamezidi katika kuwaitakidi na kunyenyekea kwao na kujisalimisha kwao na kuwaabudu, wakawa chini ni watumwa kwa wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna tofauti baina ya anayeabudu sanamu na anayeabudu wali, wote wawili waitwa nani? Washirikina. Fa in qulta haula alquburiyun yaqulun nahnu la nushriku billahi ta'ala wala naj'alu lahu niddan waliltija'u ila al-awliya laysa shirkan. Pengine katika wale wenye kuabudu makaburi aweza kusema mimi simshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala wala simwekei mshirika, na kule kuelekea kwa mawali si shirki. Qultu, asema Imam San'ani, na'am yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wazungumza kwa midomo yao kile ambacho hakipo ndani ya nyoyo zao. Lakin hadha jahlun minhum bimaana shirk, ni ujinga waliokuwa nao kutofahamu maana ya shirki. Fa inna ta'dhimahum al-awliya wa nahrahum an-nahair lahum shirkun, kule kuwaadhimisha mawali kupita mipaka mpaka wakawapa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwachinjia vile wanavyowachinjia ni shirk. Wallahu ta'ala yaqul fasalli li rabbika wanhar, ay la li ghayrihi, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa ajili ya yoyote. Kama yufiduhu taqdim adh-dharf, yani yuridu taqdim al-jar wal-majrur li rabbika, fa inna ma'na al-aya fanhar li rabbika la li ghayrihi. Hapa anachokusudia al-Imam San'ani ni kutanguliza al-jar wal-majrur li rabbika, lam harf jar, rabbi ni majrur. Ikitangulizwa mwanzo basi maana yake ni kuwa umfanyie lile jambo yule anayekusudiwa pale peke yake. Fasalli li rabbika la li ghairihi, swali kwa ajili ya Mola wako peke yake wala si kwa ajili ya yoyote yule mwingine. Wanhar li rabbika wahdahu la sharika la, na ukichinja pia chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, Usimshirikishe na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la, la sharika la. Bimaana yoyote mwenye kupeleka hizi ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, maanahu annahu ashraka ma'a Allah subhanahu wa ta'ala ghayra, maana yake amemshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala asiyekuwa yeye. الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى يقول: ذكر الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله كثيرا من الشبهات والجواب عنها. الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى katika kitabu chake Kashfu Shubuhat ametaja shubuhat nyingi sana za hao waabudu wa makaburi, kisha akataja na majawabu yake, kwa sababu wana shubuhat ambazo ndio zawapelekea wao kwenda kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wapo katika wanaowaita ni wanaovyuoni wao au mashekhe wanaowapambia kile kitendo cha kuabudu wasiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafanyia kuwa kile kitendo wanachokifanya ni sawa, bali wakawaambia kuwa dini yaamrisha jambo kama hilo, na wakatoa shubuhat na watu wakafuata. Na hapa atataja shubuhat nyingi sana alizozitaja Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi, kisha atataja na majawabu yake. Tutataja baadhi yake, kisha mengine tutaendeleza insha Allah taala katika durusi zitakazokuja. Qala faqala inna a'daa Allah lahum i'tiradatun kathiratun ala din ar-rusul. Maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala wana mambo mengi wanaoyatumia kupinga na kuleta upinzani dhidi ya dini za mitume. Wayasudduna biha an-nas anhu, na wao huwazuia watu kutokamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Minha qawluhu, miongoni mwa yale wanaoyaleta katika shubuhat ni kauli yao, nahnu la nushriku billahi bal nashhadu annahu la yakhluqu wala yarzuqu wala yanfa'u wala yadhurru illa Allah wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam la yamliku li nafsihi naf'an wala darra fadlan an Abdul Qadir au ghayrihi, walakin ana mudhnibun was-salihuna lahum jahun 'inda Allah wa atlubu min Allah bihim. Shubha katika shubuhat wanayotumia, sema sisi hatumshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, bali tushuhudia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna yeyote anayeumba wala kutoa riziki wala kunufaisha wala kudhuru isipokuwa yeye peke yake, hana mshirika na yeye. Na kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajimiliki nafsi yake manufaa wala madhara, waachana na Abdul Qadir al-Jilani na wengineo. Sisi tuamini hiyo. Tayib, lakini mimi ni mtu nina madhambi mingi, fanya maasi, na watu wema wana cheo na heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwao, kwa sababu mimi nina dhambi. Msikia vizuri hoja yake. Tayib, waljawabu huwa, jawabu ya hoja tata kama hii, kama wanavyoziita, anna alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muqirruna bima dhakarta, wale aliyowapiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya unaoyataja wewe pia wayakubali wala hawayakatai. Wamuqirruna anna awthanahum la tudabbiru shay'an, na wao wakiri na kukubali walikuwa kuwa masanamu yao hayafanyi chochote. Wa inma aradu aljaha washafa'a, kile walichokitaka ni hiyo jaha unayoitaja wewe na shafaa unayoitaja wewe. Waqra alayhi ma dhakara Allah fi kitabi, na umsomee aya ambazo Allah amezungumza katika kitabu chake. Min mithli qawlihi ta'ala, kama kwa mfano kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Qul man yarzuqukum minas samai wal ard, waulize e Muhammad, ni nani anayewaruzuku kutoka mbinguni na ardhini? Amman yamliku as-sam'a wal absar, ama ni nani anayemiliki kusikia kwenu na kuona kwenu? Waman yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr, na ni nani anayetoa kilichokuwa hai kutokamana na maiti au maiti kutokamana kilichokuwa hai, na nani anayepeleka na kuyapanga mambo yote? Watakujibu nini? Fasayaquluna Allah. Hao maquraish washirikina watakwambia ni Allah. Faqul afala tattaqun, basi waambie, je, hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala mkawacha kuabudu masanamu mkamwabudu yeye peke yake? Kwa hivyo wao walikuwa wakikubali kuwa Allah ndiye aliyewaumba, hilo hawalikatai. Na hapa nawapa siri moja, hapa ndiyo kuna siri kwa nini ubadul qubur al-khurafiyun wapinga vigawanyo vitatu vya tauhid. Kwa nini? Kwa sababu wakikubali vigawanyo vitatu vya tauhid watakuwa wameingia katika kigawanyo hiki peke yake cha tauhid ar-rububiyya, huku kwengine bado hawajakutimiza. Kwa hivyo kwa kuwa hawajakutimiza huku, wataonekana kuwa wao hawajakuwa ni watu wa tauhid ya kisawasawa. Kwa hivyo sawa nini? Pinga, ili tuseme kuwa tauhid ni kuitakidi kuwa Allah ndiye anayeumba, Allah ndiye anayetoa riziki. Hiyo ndiyo tauhid. Ikiwa tauhid inayokusudiwa na mitume ni hii peke yake, itamaanisha pia Makuraish walikuwa nani? Ni Waislamu, kwa sababu walikuwa wakikiri na kukubali kuwa Allah ndiye aliyewaumba, Allah ndiye anayewapa riziki, Allah ndiye mwenye kuhuisha, kufisha. Hili hawalikatai. Sijui nafahamika hapa. Tayib. Wa qawluhu ta'ala qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, waambie na uwaulize e Muhammad, ni ya nani hii ardhi na vilivyomo ndani yake ikiwa mwajua? Sayaquluna lillah, sayaquluna lillah, wakubali kuwa vyote ni vya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qul afala tadhakkarun, basi hamkumbuki mkarudi nyuma mkapata kuwa yule aliyeumba ardhi na vilivyomo ndani yake peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna lillah. Qul afala tattaqun. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah. Qul fa anna tusharun. Yote haya washirikina wa Kiquraish walikuwa wakiyakubali, hakuna anayekataa. Wa qawli ta'ala wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah qul alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun. Hii pia ni ushahidi wa wazi kuwa washirikina walikuwa wakikubali kuwa Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Wa qawluhu ta'ala wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Hizi aya zote ni ushahidi wa wazi kuwa washirikina wa Kiquraish waliotumiliziwa kwa Mtume sallam walikuwa wakikubali kuwa Allah ndiye aliyewaumba, anayewapa riziki, na hilo halikuwapelekea wao kuingia katika nini? Katika Uislamu. Umeeleweka hapa? Kwa hivyo hoja yako ya kusema mimi sijamshirikisha Allah kwa kuwa nasema Allah ameumba, Allah ndiye anayetoa riziki, mwanzo hiyo tuiweke kando, kwa sababu hata Makuraish pia waliopigwa vita na Mtume sallam walikuwa hilo wakilitakidi. Fa in qala, akisema haulai alayat nazalat fi man ya'budu al-asnam, hii ndiyo hoja wanaoisema. Hata juzi pia walipokuwa siku ya khutba ya Jumaa akiwazungumzia Sheikh Abu Hashim kuhusu shirk inayopatikana ndani ya Burda, wakasema watoa aya mahali ambapo sipake. Sasa hiyo ndio hoja hiyo, eti hizi aya mahali thibitisha kuwa hii aya hapa si mahali pake. Wewe wasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamimi, wasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami. Hizi abyati ziko wazi kuwa ni shirk. Tayib, ya akramal khalqi tuibadilishe tuseme ya khaliq al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth al-hadith al-amimi. Tumsifu nani hapa sasa? Allah subhanahu. Ya khaliq al-khalqi wa inna min ulumika au wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami.
Tukimweka Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni tauhid khalis. Tauhid khalis. Ya khaliq al-khalqi Allah subhanahu wa ta'ala, mali man aludhu bihi siwaka. Yani liyadh ni kule kukimbilia ili akuokoe kutokamana nini? Na shari unaoiogopa. Huna mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inda huduth alhadith alamimi, yani alqiyama, sina kukimbilia isipokuwa kwako wewe ya Rabb. Kisha useme wa inna min judika, katika ukarimu wako ya Rabb, ad-dunya wa dharrataha, yani ad-dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa anna lana lal akhirata wal ula, ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala, akhira na dunya. Tayib, na katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala sema wa min ulumika ilmi al-lawh wal qalam, katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kujua kilichokuwa katika lawh al-mahfudh na kilichoandikwa na kalamu. Hii ni sehemu katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ilmu yake ni zaidi ya hivyo. Ukimsifu Allah na hizi sifa ni sawa, si sawa? Sasa vipi sifa hizi anazosifiwa Allah ziwe ni sawa, kisha apewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamimi. Kisha ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min judika ad-dunya wa dharrataha, katika ukarimu wako ya Rasulullah ni hii dunia na akhira. La ilaha illa Allah, madha abqa lillah. Wa min ulumika ilmi al-lawh wal qalam, wallahu yaqul qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Na Mtume sallama aambiwa sema qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Na Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallam laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum zalimun, wewe huna amri yoyote, hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni Mtume sallam. Hizi aya zote ziko wazi katika kupingana na haya mabeti ya kimashairi haya yaliyo na kufuru na shirki ndani yake. Kisha leo mtu atoke akwambie lakini hizi aya wanzipeleka mahali sipo, tupe ambazo ziko katika hii, tupe dalili kuwa katika ilmu ya Mtume sallam ni ilmu ya lawh al-mahfudh na kalamu ilivyoandika. Angelikuwa yuwajua siku yake ya kufa ndini. Ndio Mtume sallam akaambiwa sema walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Asingeenda katika vita vya Uhud akijua kuwa ammi yake atauawa katika vita vya Uhud, bali makufaru wakamchimbia shimo katika vita vya Uhud, akaanguka na kuvunjika meno, kuonyesha kuwa alikuwa hajui kama kuna shimo. Kama angelikuwa yajua ataingia pale ndani ya shimo? La wallah. Yote haya na mengi ni katika dalili ya kuwa Mtume salama hajui ghaib. Anayejua ghaib ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa atazungumza ghaib Mtume sallam ni kwa wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Illa man irtada min rasul, ni Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atamfunulia mtume katika mitume wake ghaib. Lakini tizama kama anavyotaja imam huna, watasema haula alayat nazalat fi man ya'budu al-asnam. Hizi aya nyinyi mwatuletea sisi, hizi aya zinshuka kwa wanaoabudu masanamu. Kaifa taj'aluna as-salihina mithla al-asnam, vipi mtafanya watu wema kama masanamu? Am kaifa taj'aluna al-anbiya asnaman, vipi mtafanya mitume kuwa ni masanamu? Fajawibhum, mjibu, bi anna kulla man abada ghayra Allah faqad ja'ala ma'budahu wathanan, kila aliyeabudu kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekifanya kile anachokiabudu kuwa nini? Ndiyo sanamu lake. Fa ayu farqin baina man abada al-asnam wa abada al-anbiya wal awliya, tofauti iko wapi baina mwenye kuabudu masanamu na mwenye kuabudu mawali na mitume? Idh inna al-jami'a la yughni shay'an an 'abidi, wote hawamfai chochote mwenye kuabudu, hawakufai chochote. Wa idha aqarra anna al-kuffara yashhaduna bir-rububiyyati kulliha lillah wa annahum ma aradu mimman qasadu illa ash-shafa'a fa innahu ma arada illa an yufarriqa bayna fi'lihim wa fi'lihi bima dhakarahu. Ikiwa atakiri Kuwa kufar walikuwa washuhudilia utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala wote, na kuwa hawakukusudia kwa wale masanamu isipokuwa shafaa. Fa innahu ma arada illa an yufarriqa baina fi'lihim wa fi'lihi bima dhakarahu. Kwa hivyo kile alichokitaja kule kuwa hoja yake, mimi simshirikishi Allah, nasema Allah ndiye yuwaumba au kadha, alikuwa ataka kutofautisha baina ya kitendo chake yeye na wale washirikina. Fadhkur lahu anna al-kuffara minhum man yad'u al-asnam wa minhum man yad'u al-awliya. Usifikirie kuwa wale makafiri wakati ule wa jahiliya walikuwa wakiabudu masanamu peke yake, la, bali wapo ambao walikuwa wakiabudu mawali. Alladhina qala Allahu fihim ulaika alladhina yad'una, wale wanaowaomba wao, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wao wenyewe wajikaribisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuhum aqrab, na washindania katika mambo ya khairi, nani yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya yaonyesha wazi kuwa walikuwepo waliokuwa wakiabudu nini? Mawali. Wayad'u Isa ibn Maryam wa ummuhu, na wako waliokuwa wakimwabudu Isa alayhi salatu wassalam na mama yake. Qala Allah ta'ala ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. Kwa hivyo walikuwepo waliokuwa wakimwabudu Isa alayhi salatu wassalam, na mpaka leo wapo na wanaomwabudu Maryam alayha salam, mamake Isa. A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Kwa hivyo wapo ambao wamwabudu Isa alayhi salatu wasallam. Huyo wali wako huyo atakuwa mbora kuliko mtume Isa alayhi salatu wasalam? Hawezi kuwa bora. Na pamoja na hayo Allah alisema nini? Laqad kafara, akawaita wamefanya nini? Wamekufuru. واذكر له قوله ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون، بمعنى walikuwepo wale walikuwa wakiabudu nani? Malaika. قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. Tizama katika hii aya iko wazi kuwa walikuwepo waliokuwa wakiabudu malaika. Kwa hivyo kile unachokiabudu wewe kuna watu walikuwa wakikiabudu kabla yako na wakaitwa nani? Washirikina. Wa qawluhu wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni Allah, al-aya. Faqul lahu arafta anna Allah kaffara man qasada al-asnam wa kaffara aidan man qasada as-salihin wa qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hapo umefahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewakufurisha waliokusudia masanamu na kuyabudu, na amewakufurisha waliokusudia watu wema, na Mtume sallama aliwapiga vita wote. Fa in qala, akisema al-kuffaru yuriduna minhum, makafiri wakusudia haswa wataka kutoka kwao hawa wanaoabudu. Wa ana ashhadu anna Allah huwa an-nafi'u ad-dar al-mudabbir la uridu illa minhu, ama mimi simuombi yeye bana, mimi najua Allah ndiye mwenye kunufaisha, ndiye mwenye kudhuru, yeye ndiye mwenye kutoa, yeye ndiye mwenye kila kitu. Wasalihuna laysa lahum min al-amri shay. Amekubali sasa, amekubali kuwa watu wema hawana amri yoyote, hawezi kutasarraf, sio? Walakin aqsiduhum arju min Allah shafa'atahum, kile ninachokuwa kusudia hawa ni kuwa nataka Allah anipe shafaa yao, ndio napitia kwao. Faljawabu anna hadha qawlu al-kuffari sawa'an bisawa, hii ndiyo kauli ya makafiri wale wa Kiquraish, nyinyi na nyinyi hamko na tofauti yoyote. Kwa dalili gani? Waqra alayhi qawluhu ta'ala walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Aina alfarq? Aina alfarq? Hawa pia walikuwa wakisema sisi tunataka nini? Watukaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, hawa watatuombea sisi shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo madai ya washirikina wa Quraysh. Wallahi Imam al-Mujaddid dawakhahum, al-Imam al-Mujaddid aliwatia kisunzi, na ndiyo maana wakamsingizia walimsingizia. Hakuna alisema isipokuwa sema nini? Qala Allah.
Wao husema birri, birri hii wajibu hapa. Kila wanachokisema qala Allahu ta'ala, qala Allahu ta'ala. Kipi ambacho watakisema hakujibu na qala Allahu ta'ala? Wametafuta azi nshuka kwa makafiri, nyinyi mwatuletea sisi. Sasa ikiwa kitendo chake na cha wale ni sawa, kwa nini msiambiwe nyinyi hii aya kuwa nyinyi mwaingia ndani yake? Kwani hii Qur'ani inshuka kwa nani? Kwa Mayahudi? Tuitukue tuwape Mayahudi wakisome, ama Manasara? Inshuka wewe na mimi tuisome, tusijifananishe na hawa ambao Allah amewataja hapa ndani katika waovu. Sasa ukisema hii aya inshuka kwa wanaoabudu sanamu, haitukue wapelekee, wataifuata. Waambiwa wewe ambaye watakana umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakiamini hiki kitabu, hizi aya za kugota wewe unapozisoma uhakikishe huko katika hawa. Sasa ukisema hawa na wachukulia kuwa niombea shafaa, wako kabla yako kina Abu Jahal na Abu Lahab ambao walitoa hoja kama zako. Kwa hivyo ikiwa hoja yako na ya wao iko sawa, kwa nini msiwe sawa? Mko sawa. Fa in qala ana la a'budu illa Allah wa hadha liltija'u ila salihin wa du'a'uhum laysa bi'ibada. Asema yeye mimi simwabudu isipokuwa Allah, na huku kuelekea kwa watu wema na kuwaomba si ibada, wao wakatani ibada. Tayib, faqul lahu anta tuqirru anna Allah farada alayka ikhlas al-ibada wa huwa haqquhu alayka. Wewe wakiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishia wewe kumtakasia yeye ibada na kuwa ni haki yake juu yako. Bila shaka atasema nini? Naam. Fa idha qala na'am faqul lahu bayin li hadha alladhi furida alayka wa huwa ikhlasu alibadati lillahi wahdahu wa huwa haqquhu alayka. Hebu nibainishie hiyo ibada ambao Allah amekufaradhishia wewe juu yako na ni haki yake juu yako. Na hakika hajui maana ya ibada, na ndiyo maana akajibu jawabu hilo. Ndio hapa moja kwa moja akasema fa in kana la ya'rifu, kwa sababu hajui. Ni kweli, lau kama yajua ibada singempelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kana la ya'rifu al-ibadata wala anwa'aha fabayinha lahu biqawlika, ikiwa hajui ibada wala aina za ibada, mbainishie kwa kumwambia qala Allah ta'ala ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan. Allah amrisha hapa kufanya nini? Kumwomba dua. Fa idha a'lamtahu bihadha faqul lahu hal 'alimta hadhihi ibadatan lillah, je, ulikuwa wajua kuwa hii dua ni ibada wa muabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala? Fala budda an yaqula na'am, wad-du'a huwa al-ibada, lazima atasema ndio na dua ndio ibada. Faqul lahu idha aqrarta annaha ibadatun lillah, ikiwa wakiri kuwa dua ni ibada wamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa da'awta Allah laylan wa naharan khawfan wa tam'an thumma da'awta fi tilka alhajati nabiyyan aw ghayrahu hal ashrakta fi ibadati Allah ghayrahu, ikiwa muomba Allah usiku na mchana kwa kumwogopa na kwa kuona tamaa kuwa Allah atakujibu maombi yako, ukaomba katika haja fulani kwa mtume au yoyote mwingine, je, umefanya shirki katika ibada au la? Fala budda an yaqula na'am, ni lazima hapa ajibu na'am, hana pa kukimbilia. فقل له فإذا علمت بقول الله تعالى فصل لربك وانحر وأطعت الله ونحرت له هل هذا عبادة؟ Ikiwa wajua kauli yake Allah fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili yake, ukamtii Allah ukachinja, je ni ibada? Fala budda an yaqula na'am, ni ibada. فقل له إذا نحرت لمخلوق نبي أو جني أو غيرهما هل أشركت في هذه العبادة غير الله؟ Na je ibada hiyo hiyo ya kuchinja ukamchinjia mtume ama ukamchinjia jini ama ukachinjia chochote kingine, je utakuwa umemshirikisha Allah katika ibada au la? Fala budda an yaqula an yuqirra wa yaqula na'am, hapa lazima ataitikia ndiyo, itakuwa ni shirki. Wa qul lahu aidan المشركون الذين نزل فيهم القرآن هل كانوا يعبدون الملائكة والصالحين واللات وغير ذلك؟ Je, wale washirikina walikuwa wakiabudu malaika na watu wema na Lata na wengineo waliotumilizwa kwa Mtume sallam? Fala budda an yaqula na'am, lazima ajibu ndio. Faqul lahu wa hal kanat ibadatuhum iyyahum illa fi ad-du'a wadh-dhabh wal-iltija'i wa nahwi dhalik, na je haikuwa ibada yao kuwaabudu hao wanaoabudu Isipokuwa ni katika dua na kuchinja na kuegemea kwao na mfano wake. Wa illa fahum muqirruna annahum abiduhu au abiduhu wa tahta qahrihi wa anna Allah huwa alladhi yudabbiru al-amr, walakin da'awhum waltaja'u ilayhim liljahi wash-shafa'ati, wa hadha dhahirun jiddan. Ili kuwazi sana kuwa wale baada ya kuwa walikuwa kikiri kuwa Allah ndiye Mola wao na wao ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah ndiye mwenye kupeleka mambo yote, lakini waliwaomba wale wanaowaomba na kuelekea kwao kwa ajili ya jaha waliokuwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na shafaa walioitaka kutoka kwao wawaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii iko wazi sana. Umeona mtu? Tayib, fa in qala atunkiru shafa'ata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa tatabarra minhu au minha, maneno yafuatana haya, manake shubuhati nyingi. Wasema je, wewe wapinga shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wacha tumalize ile shafaa. Faqul la unkiruha, mwambie mimi sikatai kwa Mtume sallam ataombea watu shafaa, wala atabarra'u minha, sijitengi na shafaa ya Mtume sallam, bal huwa sallam ash-shafi'u al-mushaffa' wa arju shafa'atahu walakin ash-shafa'ata kullaha lillah. Mimi natarajia Mtume sallam ataniombea mimi na wewe shafaa, lakini shafaa yote anayemiliki nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala qul lillahi ash-shafa'atu jami'a, shafaa yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takunu illa min ba'di idhnillah, na shafaa haipatikani isipokuwa baada ya Allah kumpa idhni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama qala Allah azza wa jalla man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi wala yashfa'u an-nabiyyu fi ahadin illa min ba'di an ya'dhana Allah fi, na Mtume sallallahu hawezi kumwombea yote shafaa mpaka apewe idhni na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah azza wa jalla wala yashfa'una illa liman irtada. Kwa hivyo ni lazima kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia anayeombewa shafaa awe ni katika watu wanaoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa subhanahu la yarda illa tauhid, Allah haridhi isipokuwa tauhid, kama qala azza wa jalla waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, mwenye kufuata dini isiyokuwa dini ya Uislamu Allah hakubali kwake. Fa idha kanat ash-shafa'atu kulluha lillah wala takunu illa min ba'di idhni, ikiwa shafaa yote ni yake Allah subhanahu wa ta'ala na haiwi isipokuwa baada ya idhni yake. Wala yashfa'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala ghayruhu fi ahadin hatta ya'dhana Allah fi, na kuwa Mtume sallam wala yoyote katika wanaomba shafaa hawataomba shafaa mpaka Allah awape idhini. Wala ya'dhanu illa li ahli at-tauhid, na wala hata waidhinia isipokuwa kuombea watu wa tauhid. Tabayyana laka anna shafa'ata kullaha lillah fatlubha minhu, imebainika kuwa shafaa yote anayemiliki ni Allah, kwa hivyo iombe kwa Allah wala si kwa yoyote. وقل اللهم لا تحرمني شفاعته اللهم شفعه فيا وأمثال هذا. Kwa hivyo muombe shafaa Allah, hata shafaa ya Mtume sana muombe Allah, ya Rabbi mjaalie Mtume sallam aniombee mimi shafaa. Fa in qala, pengine aweza kusema an-nabiy sallallahu alaihi wasallam u'tiya ash-shafa'a, amepewa hii shafaa, wa ana atlubuhu mimma a'tahu Allah. Kuna shubha hiyo, mimi namuomba kile ambacho Allah amempa. Mpo eh? Aljawabu anna Allah a'tahu ash-shafa'ata wa nahaka an hadha, Allah kweli anampa shafaa, lakini akakukataza wewe usimuombe yeye shafaa. Faqala fala tad'u ma'a Allahi ahada, usiombe pamoja na Allah yoyote yule. Fa idha kunta tad'u Allah an yushaffi'a nabiyahu fika fa'ati'hu fi qawlihi fala tad'u ma'a Allahi ahada, ikiwa kweli wewe wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie mtume wake akuombe wewe shafaa, basi mtii katika kauli yake, fala tad'u ma'a Allahi ahada, usiombe pamoja na Allah yoyote. Wa aidan fa inna shafa'ata u'tiyaha ghayru an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kuna wengine pasi na mtume sallallahu alayhi wasallam shafaa. Fasaha anna al-malaikata yashfa'un والأولياء يشفعون والأفراط يشفعون، أتقول إن الله أعطاهم الشفاعة فأطلبها منهم؟ Mitume wataomba shafaa, malaika, watu wema, Watoto wale waliokufa wachanga. Je, utasema hapa sasa mimi nitaiomba shafaa kwa hao wote kama ulivyodai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fa in qulta hadha raja'ta ila ibadati as-salihin allati dhakara Allah fi kitabihi. Ukisema ni sawa, basi utarudi kule kule kuwa wewe waabudu nani? Waabudu watu wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametaja shirki yake katika kitabu chake, hiyo kuwa ni shirki. Wa in qulta la batala qawluka a'tahu Allahu ash-shafa'ata wa ana atlubuhu mimma a'tahu Allah. Na ukisema ni la, basi ishabatilika ile hoja yako tata uliyoitaja hapa nyuma kuwa Allah amempa shafaa mtume wake na mimi namuomba yeye. Fa in qala ana la ushriku billahi shay'an hasha wa kalla walakin al-iltija ila as-salihin laysa bishirk. Mimi simshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, hasha wa kalla, lakini kule kuegemea kwa watu wema hii si shirki. Haya ni madai anaodai. Faqul lahu in kunta tuqirru bi anna Allah harrama ash-shirka a'zama min tahrim az-zina wa tuqirru anna Allah la yaghfiruhu fama hadha al-amru alladhi harramahu Allah wa dhakara annahu la yaghfiruhu fa innahu la yadri. Hiyo shirki hiyo Allah ambao haisamei ni ipi? Hebu nieleze. Asema al-Imam fa innahu la yadri, wallahi hajui shirki nini. Lau kama angelikuwa yuwajua asingefanya shirki. Faqul lahu kaifa tubarri'u nafsaka min ash-shirki wa anta la ta'rifuhu, vipi wajitakasa nafsi yako kutokamana na shirki na wewe mwenyewe hujui shirki? Na wewe jaribu mwenye kuabudu kaburi muulize ibada nini, hana jawabu. Muulize shirki nini, hana jawabu. Haya mawili hana jawabu. Na usishangae ukimuuliza ibada akwambia kuswali na kufunga, kuswali, kufunga, toa zaka, hana taarifu hivi ya kusema hii ndiyo ibada. Ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-aqwal wal af'al adh-dhahir al-batin, hii hana. Yeye atakutajia kwa majina ibada. Tayib, ukimuuliza shirki nini atakwambia kuabudu sanamu ndio shirki kwake peke yake, na malaika ushamchanganya sasa. Na mtu akiabudu mitume, lakini hao mitume manasara waabudu nani? Waabudu Isa alayhi salam, waitwa nani? Washirikina. Ushamchanganya kwa sababu hajui shirki nini. Kwa hivyo vipi utasema mimi si mshirikina wakati wewe hujui shirki nini? Am kaifa yuharrimu Allahu alayka hadha wa yadhkuru annahu la yaghfiruhu wa la tasalu anhu wa la ta'rifu. Vipi Allah amekuharamishia shirki akasema kuwa haisamehe shirki, kisha wewe huulizi shirki nini, sije ukaingia ndani yake. Atadhunnu anna Allah yuharrimuhu wala yubayyinuhu lana, wewe wadhania Allah atatuharamishia shirki kisha asituambie shirki nini? Haiwezekani. Fa in qala ash-shirku ibadatu al-asnam, aywa hapa sasa shirki ni kuabudu masanamu, wa nahnu la na'budu al-asnam, na sisi hatuabudu masanamu. Faqul lahu ma ma'na ibadati al-asnam, nini maana ya kuabudu masanamu? Atadhunnu annahum ya'taqiduna anna tilka al-akhshab wal-ahjar takhluq wa tarzuq wa tudabbiru amra man da'aha, fahadha yukadhibuhu al-Quran. Wewe wadhania wenye kuabudu masanamu wasema kuwa wale masanamu waumba, watu wa riziki, wahuisha, hili hawaitakidi. Na ukisema ndiyo, basi Qur'ani itakukadhibisha, sababu Qur'ani yasema wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. طيب فإن قال هو من قصد خشبة أو حجرا أو أبنية على قبر أو غيره يدعون ذلك، هو من قصد خشبة أو حجرا أو أبنية على قبر أو غيره يدعون ذلك ويذبحون له ويقولون إنه يقربنا إلى الله زلفى ويدفع الله عنا ببركته أو يعطينا ببركته، فقل صدقت، وهذا هو فعلكم عند الأحجار والأبنية التي على القبور وغيرها. Akisema kuwa shirki ni mtu kukusudia lile sanamu, lile bao lililochongwa au jiwe au majengo yaliyoko juu ya makaburi, akawa atayaomba na kuyachinjia na kutarajia kuwa yatamkaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumzuia kwa baraka zake na kumzuilia shari kwa baraka zake na kumpa kheri kwa baraka za wale waliozikwa pale. Mwambie umesema kweli, na ndiyo kitendo chenu nyinyi mnachokifanya juu ya makaburi, wala hakuna tofauti na hili. Fahadha aqarra anna fi'lahum hadha huwa ibadatu al-asnami fahuwa al-matlub. Kwa hivyo huyo ashakiri na kukubali Kwa kitendo wanachokifanya ndio haswa kuabudu masanamu, na hilo ndilo lengo. Maadamu ashakubali asa atawacha kuabudu Mackinnon Road, makaburi, atawacha kwenda kuabudu si wapi kule kwingine, kuabudu makaburi Mambrui, kama ni wapi, kama ni Amu kule wanakuabudu kule, wanakukimbilia kufanya shirki wanazozifanya, waliyadhu billah, watakuwa washakubali. Wakikubali hapa, asa Allah subhanahu wa ta'ala aijalie ndiyo sababu ya wao kuyawata. Yanayofuata tutaendelea kuyazungumza biidhnillahi ta'ala katika shubuhat wanazozitoa na majawabu yake. Na ukitizama mtu akihifadhi hoja kama hizi huwa hana pa kukimbia. Usiletewe falsafa nyingi, lakini swali na jawabu, swali moja moja na jawabu lake, falsafa nyingi hakuna. Hivi alivyoeleza Imam Mujaddid rahmatullahi alayhi, ameeleza kwa umakini kabisa, na ndiyo shubha wanazofanya nini, wanazitumia washirikina. Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.